Salamu za pongezi kumwendea Rais Paul Kagame wa Rwanda kwa kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni, ambapo ameshinda kwa zaidi ya asilimia 99 na kumfanya arejee tena katika uraisi kwa awamu yake ya nne. Sasa amepongezwa na marais wenzake wa Afrika Mashariki akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais Samia kupitia mtandao wa kijamii wa X ameandika, kwa niaba ya serikali na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Paul Kagame kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Rwanda. Natarajia kuendelea kufanya kazi na wewe katika kukuza mahusiano kati ya nchi zetu mbili na katika kufanikisha umoja na ustawi wa Afrika Mashariki. Mwingine ambaye amempongeza ni Rais William Ruto wa Kenya, ambaye amesema, kwa niaba ya watu na serikali ya Kenya, nina furaha kupeleka pongezi za dhati kwa kuchaguliwa tena kuhudumu kwa muhula mwingine kama rais wa Jamhuri ya Rwanda. Tunasherehekea pamoja nawe uchaguzi huru wa wananchi wa Rwanda na tunakutakia mafanikio unapoendelea kuiongoza nchi yako katika njia ya amani, utulivu na ustawi. Natarajia kuendelea kufanya kazi na wewe katika masuala ya kikanda na Pan Africa katika kuimarisha uhusiano wa mshikamano na undugu kati ya watu wa Kenya na Rwanda. Sasa ile posti yake Rais Samia imepata positive reaction, imepata majibu chanya. Watu wanasema ni safi kabisa kwamba rais amempongeza rais mwenzake, lakini ile ya Ruto imepata majibu hasi kabisa. Watu wengi hawapendi kabisa sasa hivi Rais Ruto awapongeze watu wengine, kama ambavyo nimeweka katika ile story nilimpa pole Trump kwa kupigwa risasi. Na sasa pia katika posti hii hapa ambayo ameweka leo, na yenyewe vile vile Wakenya wanamkumbushia yale yale kwamba wewe unampongeza mwenzio na wakati huku kwako mambo ni mabaya. Na wengine wanasema kwamba kwa niaba ya nani? Hatujakutuma sisi, sisi hatujasema umpongeze. Lakini ndio hivyo kwa kweli, Kenya kwa sasa chochote ambacho Mheshimiwa Ruto atakisema basi wa Kenya hawataki. Ndio hivyo, ilikuwa ni wajibu wake kama rais kumpongeza rais mwenzake wa Afrika Mashariki. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za bi mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.